Uliutumia vipi? Utamjibu nini Mungu? Mnapoteza muda. Badilikeni, twende katika njia iliyokuwa bora, tupate kwenda katika sehemu iliyokuwa bora. Sasa yule Mkristo mjanja ana akili timamu, akisoma kile kitabu anasemaje? Mtume anasema Mungu ameteremsha maradhi, kila maradhi na tiba. Anasema stop. Maneno haya katamka nani? Anavuta rekodi. Mtume wa Mungu historia yake ikoje? Hana sifa ya kusema uongo. Ala, hamtamka hapo kwenye kitabu wahai kwa Mola wake. Yule Mkristo anamuuliza Mtume kana kwamba anamuona, anamuulizaje? We Mtume, umeniambia kila ugonjwa una tiba, naomba unifundishe. Na mkutano uwanja wa Sabasaba Shinyanga, watakuja watu wagonjwa wa dini zote, wagonjwa hao wa sukari, malaria, UTI, typhoid, diskiferia na maradhi mengine. Endapo watakuja pale kiwanjani, niwatibieje? Kitabu si chake, mtume si wake, dini si yake, kichwa kinamwaka moto. We kitabu chako, dini yako, mtume wako, ukubize na mipira. Na hapo mmeshatia nia kwamba tarehe 1 hata daku usitosubiri mpaka niangalie dabi kwanza. Mmeshatia nia. Sheikh amesema kesho darasa linaendelea. Mmetia nia kuja darasani kesho? Hamna hiyo nia hata moja. Ramadhani darasa zinawekwa, mnakimbia nyinyi, hamtaki. Pembeni ya ile hadithi kuna sherehe, ufafanuzi unasema ala, ili ukatibu wagonjwa wako sugu walioshindikana kupitia hadithi hii, nenda katafute kitabu cha Ibni Musa. Huyo Ibni Musa hadithi hii kaisherehesha kwa kina. Ibni Musa anasemaje na yeye? Ni kweli Mtume amesema kila ugonjwa una tiba, hakusema ugonjwa mmoja mmoja, kitabu kisingetosha. Mimi Ibni Musa kwenye kitabu changu hiki nitaelezea maradhi sugu 32 na matibabu yake, maradhi sugu 32 na matibabu yake. Maradhi hayo sugu 32 ndio leo wachungaji wanayatibia. Wamekopi wapi? Kwenye kitabu cha Bukhari kupitia sherehe ya Ibni Musa. Ibni Musa anasemaje? Hapa Madina tunapoishi kuna miti ya aina nne Mungu ametupa kama neema. Mtume kila mara alitufunza miti hii minne tuitumie namna ya kuondoa maradhi sugu 32, na miti hiyo minne iko hapa hapa Madina. Wakazi wa Majengo, hiyo miti minne achilie harufu wala rangi. Majina yake mnayajua? Hamuyajui? Hata yule Mkristo anajua wazi kwamba hawa hawajui. Basi naomba nihitaji hadharani, ukihisi nyumbani una mgonjwa, we mwenyewe mgonjwa, maduka Shinyanga yako mengi, nendeni mkatafute mkawasaidie wagonjwa wenu, muache kwenda makanisani kuhitaji eti kisa mna maradhi, hamjui solution namna ya kuondoa maradhi hayo. Naitamka hadharani, nenda katafute kamsaidie mgonjwa wako. Awe mwenyewe ni mgonjwa, nenda katafute. Babangu mgonjwa, nenda katafute. Mamangu mgonjwa, nenda katafute. Kwa maradhi yoyote yale, kasoro uzee na umauti. Miti minne iko Madina. Kama una kalamu, nitakuomba andika majina yake na yatamka hadharani. Kama una simu, nenda kwenye text SMS, andika. Ukihisi mimi mgonjwa, katafute. Ukishapata, daktari ulitupa mwongozo miti minne, mimi nishapata. Babangu ana tezi dume, mimi mwenyewe nina sukari, mamangu ana maradhi haya, ana maradhi haya. Kwa hii miti na maelekezo yako, kwa maradhi haya nitumieje? Nitatamka namna matumizi yake. Na imani kama nyumbani una mgonjwa, hapo ulipoketi, japo kimoyomoyo, unabudi kusema alhamdulillah, sababu shekhe amekuleteeni daktari awape ufumbuzi wa maradhi yenu. Wengine simu mlizima kwa ajili ya ibada. Nikianza kuitamka baadhi nitawaacha, nitatoa sekunde kama 20 kwa mliozima simu, muwashe simu, mwende kwenye uwanja wa message mpate kuandika majina yake. Lakini sekunde 20 hizi imamu alinifahamisha, daktari, nakupa muda, toa elimu kuhusu afya, maana wengi wagonjwa na pesa hawana, ila nakupa huo muda wahamasishe tena, waambie kwamba huu msikiti wao una mahitaji mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya kimsikiti. Wakumbushe watoe sadaka, sawa si sawa, kwa ajili ya ujenzi wetu hapo nyuma, maendeleo ya msikiti, mambo ya maji, mambo ya umeme, mambo ya usafi, machooni na kadhalika, masabuni na mambo mengine yote, ninyi ndio mnayafanya. Mko tayari kuliweka sawa swala hili la sadaka? Kisha nitamke majina ya miti na matumizi yake, tupate kuomba dua tuondoke. Mko tayari? Mko tayari?
Imamu, sitaki ujibu wewe, sijakuuliza wewe. Mko tayari? Mko tayari kwa alicho nacho kwamba atoe? Mko tayari? Semeni inshallah basi. Sasa muone Muislamu alivyo kiumbe wa ajabu, na hapo hapo ataanza changamoto, na baadhi hapo tayari mnaning'ong'a. Dokta kaanza vizuri huko, sasa huu mchango wa nini tena? Si umeme na mafeni na taa zinafanya kazi? Mimi niko tayari inshallah. Kuna miti minne iko Madina, Arabuni. Arabuni mbali, mimi siwezi kwenda, na imani pia unayo hapa. Naomba unipe hiyo miti minne na wagonjwa wengi. Ataulizwa na muuza duka, majina yake unayajua? Atajibu yesi, nayajua. Itaje tukupe. Ataitaja yule Mkristo ili apewe akutibu wewe. Sitaki hivyo, mimi naitaja ili ukaitafute ukamsaidie mgonjwa wako nyumbani. Mti wa kwanza unaitwa Ashjar Mubarak. Nyumbani kama una mgonjwa na maradhi ya sukari, ana maradhi ya ganzi, ana presha kupanda, ana presha kushuka, nenda kamtafutie Ashjar Mubarak. Mti wa pili unaitwa Zidun. Zidun sio Zinduna, Zidun. Kama nyumbani una mgonjwa mwanadada ana maradhi ya PID, Zidun. PID. PID ni ugonjwa wa kinadada kutoka na uchafu sehemu za siri, mfano wa maziwa. Nenda kamtafutie Zidun. Nyumbani una mgonjwa wa mwanadada akifika mwisho wa mwezi kupokea mshahara wake hapokei kamili, maana siku tatu mara tano mara saba mara akapitiliza mshahara hajapata, kamtafutie Zidun. Naeleweka kwenye mshahara eh? Zidun. Nyumbani una mgonjwa wa mwanadada akishiriki jimai, tendo la ndoa, anahisi maumivu makali kwenye kitovu, kamtafutie Zidun. Nyumbani una mgonjwa wa mwanadada mirija ya uzazi imeziba au ndani ya mirija kuna uvimbe wa kizazi, kafanya ultrasound, huyu hapati ujauzito kwa kuwa na uvimbe wa kizazi, kamtafutie Ziduni, asifanye operation. Nyumbani una mgonjwa wa mwanadada mirija imeziba, sababu aliwahi tumia njia ya uzazi wa mpango, kwa maana sindano, vijiti, vidonge, kamtafutie Ziduni. Nyumbani una mgonjwa wa mwanadada alitumia njia ya uzazi wa mpango, tumbo likawa kubwa, anahitaji apunguze lile flat, kamtafutie Ziduni. Watatu unaitwa hurba au harba. Hurba au harba. Nyumbani una mgonjwa mtu mzima ana maradhi ya diski feria, pingili za mgongo zimeferi, katikati ya mgongo wako kwa ndani pana vigoroli, ukibeba vitu vizito ama ukapata ajali, vile vinapanguka au vinasagika, kitaalam tunaita diski feria, kwamba diski zimeferi. Maumivu yake huyapati mgongoni, utapata kwenye nyonga. Ndio kuna baadhi ya wazee wakiwa wanaswali anakaa kwenye kiti. Kwa nini? Akirukua anahisi maumivu, au akisujudu anahisi maumivu kwenye nyonga, au akitembea hapa na pale stendi ya zamani anahisi magoti anamuuma mpaka humu kwenye nyonga. Diski feria hiyo, kamtafutie hiyo hurba. Nyumbani una mgonjwa mtoto ana maradhi ya sickle cell, kila mara damu, kila mara damu, kila mara damu, kamtafutie hurba. Nyumbani una mgonjwa mtu mzima ana maradhi ya tezi dume, kamtafutie hurba. Nyumbani una mgonjwa mtu mzima ana maradhi ya sukari, kamtafutie vile vile hurba. Wa mwisho na wa nne, muharitani. Muharitani. Nyumbani una mgonjwa mtu mzima au mtoto au wa makamo ana maradhi ya stroke, kuparalyze. Na hizi stroke ziko mbili. Stroke ya kwanza ni mfumo wa kibiology, chanzo huwa na kuwa ganzi au presha kupanda sana, na ganzi inaanza kwenye ncha inakuja kwenye vifungio. Wewe ngozi nyeusi, tuna kawaida kudharau dharau, si umu tu, sinafanya kazi zangu vizuri. Hiyo ni chanzo cha stroke brother, usisubiri stroke hiyo, katafute muharitani. Lakini stroke ya pili ni mfumo wa Kiswahili. Umeingia toilet, tumefunzwa na dini, tukiingia chooni Tusome dua kujiepusha na maibilisi wachafu. Kwa bahati mbaya, we dua hukusoma, aidha umeisahau ama huijui, umeingia tu moja kwa moja kule ndani, umemkuta ibilisi mchafu, umemkanyaga ama umempushi, amekasirika, amekusukuma, umetoka nje, umeanguka, mkono ufanyi kazi, mdomo umeenda upande huo, ufanyi kazi. Stroke hiyo chanzo ni Kiswahili. Watafute hawa mashehe, wanadua, wanazijua, wana yale makombe ya kisheria wanayajua, watampa huyo mgonjwa wako. Na vile vile dunia ya kisasa madaktari tumethibitisha kuna baadhi ya maradhi yanakuja kwenye system ya Uswahili. Kama wiki iliyopita nilikuwa pale Nzega hospitali, kuna mtoto mmoja ana miaka 9 ameletwa, ana maradhi ya sukari. Siku hizi watu wajanja wanakupa ugonjwa wa kibiology, lakini nyuma ya pazia umeingia katika system ya Kiswahili. Utakwenda hospitali, hii sukari unatumia madawa ya kizungu haiondoki. Ndio pale bwana, mwaka wa 10 inamsumbua hii. Kumbe sukari hii imekuja kwenye mfumo wa Kiswahili. Katafute hiyo muharitani sasa. Hata kama una maradhi ambayo mbona hayaonekani, ni Uswahili huo, katafute muharitani. Sasa yule bwana vyote anachanganya pamoja, akiwajieni Shinyanga ili atibu maradhi yenu, anafanya hivi, ule unga anakuja nao, anatia kwenye suruali yake, ataomba uwanja wa Sabasaba kwenye mkutano, atawaalikeni, mtakwenda, mkihudhuria ataanza sema hivi, mchungaji fulani yuko uwanja wa Sabasaba, amekuja kufanya miujiza, ataponya magonjwa sugu. Mkono wake atauchukua, atatia kwenye suruali yake, pana unga wa miti minne hapa, kashaweka long time tu. Ule unga anauchanganya. Wewe fikra zako, ule mkono kwenye suruali unahisi ni pozi ama ni fashion. Ule unga anachanganya, kisha mkono wake atatoa, alafu atanyosha mkono, kisha nyosho kwa kila aliyehudhuria, hata umbali wa mita 10. Ule mkono akiutazama tu, pana vitu viwili vitafanyika: aidha huyo mtu ataanguka chini au apige kelele. Nini? Huyo mtu ni mgonjwa, kichwani mwake ana madudu. Kwa nini apandishe? Kasikia harufu ya dawa. Tunamtibuje yule? Kwa mafunzo ya Mtume. Mtume alisema huyo mwenye madudu, huo unga wa miti minne ukishaupata mnusishe puani thalatha marati, mara tatu tu, madudu yote yataondoka. Naye pia mchungaji alijua hilo, analijua hilo, afanye hivyo. Mkamateni, nyie mtamkamata, mleteni mbele, mtampeleka. Mkono wake atafanya hivi, nyie mnahisi ni mbwembwe, sio mbwembwe zile, kuna kitu anakitafuta. Kidole gumba atamwekea mwanzo wa sikio, cha katikati mwanzo wa sikio, huyo mwenye madudu, mfano wa hivi, anamwambia naita mchungaji fulani kwa jina la Yesu, pepo toka pale pale kiwanjani, ataanguka chini, tayari ameshaondoka. Kumbe ilikuwa awekewe puani tu kwa staili yoyote, yeye ndo anamfanyia hivi. Kisha anamwambia lako jina Halima Umari, unaishi wapi? Shinyanga Majengo. Una majini kwa muda gani? Mwaka wa 10. Jitihada nishasomewa sana, hayakuondoka. Anamtoa kwenye Uislamu, anamwambiaje? Naitwa mchungaji fulani, nimetumia dakika 5 kuondoa majini yako yote. Bi Halima unasemaje? Ah, baba, kwa nilivyotaabika na kuhangaika. Ah, wewe kweli nabii, karibu kanisani. Kashauacha Uislamu. Kumbe hata wewe kufanya unaweza. Toka hapa nenda mjini, tafuta vyote vinne. Kama huyo binti unaye, mwambie kaa kitako hapa, chukua mwekee puani, usitamke lolote la kumkera Mungu. Wewe mwekee tu puani, atanusa, atalewa, atajipiga na chini, tayari ameshaondoka. Hata ukijisikia kutamka maneno, we sema tu kwa jina la babangu mzee Jongo, pepo toka, pia wanatoka, wala sio Yesu, ni ili dawa ndio imefanya kazi. Nimalizie hivi, kuna mtu ameswali hapa na maradhi ya sukari, aidha wewe au mzazi nyumbani ana maradhi ya sukari, aidha wewe au mzazi au jirani yako ana ugonjwa wa sukari, anyoshe kidole. Aidha wewe au mzazi au jirani yako ana maradhi ya sukari, anyoshe kidole. Sasa mnaogopa ogopa nini? Mimi siombi pesa, sitaki viongozi nyinyi na nini na kazi na nini, baba ni wewe mwenyewe. Sasa mambo si hayo, mimi nimepewa nafasi na mwalimu nitoe elimu kuhusu afya zenu. Dawa za sukari mimi nitakupatia bure, niombee kwa Mungu anipe umri mrefu. Muombee na imamu, teremsheni, teremsheni, muombeeni na imamu wenu, Mungu ampe umri mrefu ni kheri na yeye. Asingenipa nafasi zawadi msingezipata, si ndivyo eh? Sukari inatibika rahisi mno, wala hakuna gharama. Mkijisikia andikeni tena, nenda gengeni ama sokoni, nunua mchaichai, Uwezavyo uvirige, tia kwenye sufuria, chukua maji lita 1, usizidishe, tia kwenye hiyo sufuria. Mchaichai huo uchemshe pamoja. Ukichemka ipua, chukua glasi ujazo wa nusu lita, tia yale maji ya mchaichai. Chukua ndimu moja ya kijani mbichi, kata slesi ndogo ndogo, tia kwenye yale maji, kunywa kabla kula kitu asubuhi. Ikifika mchana, tafuta malimao 7 yakate yote, kamulia kwenye glasi mfano wa juice, kunywa tena. Ikifika jioni, tafuta malimao 9, kata yote, kamulia kwenye glasi, kunywa tena. Zoezi hilo lifanye siku 13. Ya 14 nenda kapime sukari, insha Allah itakuja 4.5, 4.5. Hapo itakuwa ni nomo. Kula kila kitu, maji kwa wingi, pia fanya mazoezi. Tuko wote? Kuna mtu ameswali hapa na maradhi ya ulcers, Ramadhani hii imeingia, sometimes yamshinda kufunga kwa ajili ya vidonda vya tumbo, yumo vido. Teremsha baba yangu, kwa heshima ya imamu, dawa zake mimi nakupa bure, niombee kwa Mungu anipe umri mrefu. Vinatibika hivyo, rahisi mno. Nenda gengeni, nenda sokoni, nunua ndizi Bukoba. Hamuandiki dokta kule Majengo ulisemaje vile vidonda vya tumbo? Hutofaidi. Nunua ndizi Bukoba vichana vitatu tu, menya zote, yale maganda yaanike juani, yakikauka yatwange au yasage, utakuwa unga. Uhifadhi kwenye kopo lako. Tafuta ulezi kama ulezi, chemsha uji wastani wa lita 1, uji wa ulezi, usitie chumvi, usitie sukari, usitie maziwa. Chota ule unga vijiko vitatu vya kulia chakula, tia kwenye huo uji, koroga pamoja, tumia kwa ajili ya kunywa. Mfano, nafunga Ramadhani, kunywa baada ya kufutari kikombe cha robo lita, baada ya daku cha robo lita. Sifungi shida vidonda, kunywa asubuhi kabla ya kula na jioni baada ya kula kwa siku 11. Insha Allah vyote vitakauka, Ramadhani ijayo utafunga vizuri. Mtu wa mwisho tumalizie hapa. Kuna mtu ameswali hapa Ijumaa, anafanya kazi Shinyanga, lakini kikazi au kimakazi anaishi Nzega. Jioni baada ya kazi zake hapa mjini, anafunga biashara zake, anawasha pikipiki lake aende Nzega. Kwa bahati mbaya akifika pale stendi mpya, pikipiki lishazima, haliwaki mpaka kesho au kesho kutwa. Hii changamoto mnayo eh? Nimeongea kiutu uzima eh? Lakini mmenielewa. Basa msinyoshe vidole hapa, msinyoshe vidole. Iwe siri yako na Mungu wako tu. Mimi nitaelezea namna ya kunasua. Ukihisi dokta kanigusa, toka hapa kalifanyie kazi nyumbani. Ila angalizo, angalizo, elimu hii ya mwisho mnaitoa nao walenga baba zangu wenye nyumba zenu, kaka zangu wenye nyumba zenu, wadogo zangu msiokuwa na nyumba, iacheni humu humu masjidi, msimpe dhima imamu, mimi pia msinipe dhima. Dokta kanipa elimu atanikoma mitaani, sitaki. Namvua dhima imamu, mimi pia najivua dhima mbele ya Allah, shahidi katika membari hii ya Mtume. Sifiki Nzega, chanzo nini? Vyanzo viko vingi, lakini muda hautoshelezi. Nitaelezea vitatu. Ukiwa na maradhi ya sukari huwezi kwenda Nzega, tibu sukari kwanza, ndo chanzo. Ukiwa na maradhi ya tezi dume huwezi kwenda Nzega, tibu tezi. Hapa nimewaacha baadhi. Dokta, tezi dume ndo nini? Tezi dume ni ugonjwa wa wanaume peke yao. Sawa dokta, nitajuaje mimi kama nina tezi dume? Nakupa ishara mbili. Miaka 30, 25 kwenda mbele zaidi, ukihisi una haja ndogo imekubana, umeingia toilet ujisaidie, ikatoka spidi chwa, alafu ikasimama kidogo tena chwa, ikasimama, ukahisi hapa tayari nishamaliza. Ukavaa suruali, unapiga hatua 5 mbele kwa mbali, unahisi mbona kama kuna vitone vimetoka, shajichafua, sina tena udhu. Hiyo ni tezi dume. Sometimes haina maumivu wala umii. Nyinyi sisi umwi, sinakuja baada muda, baada muda, madhara yake ni operation. Mbili, ukihisi una haja ndogo, umeingia toilet kujisaidia inavyotakiwa. Mwanamume rijali anapojisaidia, mwenyekiti wa serikali za mtaa wa Majengo japo kidogo akasirike, lengo ipatikane pressure ile iende mbali. Mwenyekiti akinuna itaishia pembeni karibu. Hiyo ni moja ya ishara ya tezi dume, huwezi kufika Nzega.
Lakini muda mwingine haina maumivu, wewe utaisubiri mpaka iwe kubwa. Ikishakuwa kubwa, solution operation, mtafute mtu afya akupe utatizo. Na unashauriwa sasa kitaalam na kiafya, ukiona haja ndogo imeishia hapa au mwenyekiti hajakasirika kanuna, baada ya kumaliza haja, ili usipate madhara na kubaki katika mishipa, kohoa japo mara tatu. Unapokohoa unajikamua, ile mishipa iliyosinyaa inaimarika, iliyobaki inapata kutoka. Mbili au tatu. Na ya mwisho, kwenda haja ndogo mara kwa mara, nyakati za mchana, nyakati za usiku, ni ishara ya tezi dume. Huwezi kwenda Nzega na wengi na wasumbueni. La mwisho, unaweza kuhisi haja ndogo, lakini umeenda toilet ili ujisaidie, haitoki. Lakini nasikia haja, mbona haitoki? Ukavaa nguo unaenda nje, dakika 5 tena unahisi, yani mpaka ujikamue, ujisikilizie, ishara ya tezi dume. Nzega huwezi kwenda. Ya tatu, ulipokuwa mvulana barobaro, unamiliki simu, smartphone, simu janja, simu kubwa kubwa hizi. Kwenye simu yako umehifadhi mieleka ya John Cena. Baada ya kazi au masomo, unawasha simu uangalie mieleka ya John Cena. Kwa bahati mbaya ama nzuri, mieleka imekupa hamasa ya kupigana. Navuta picha kumpiga huna. Nafahamika vijana wenzangu tuliopitia maisha ya hostel, naeleweka eh? Sasa hasira ukaamua isiwe kweli, nishahamaki tayari na hasira kumpiga sina. Pana njia mbili, umeingia toilet ukaenda kumpiga bwana sabuni. Sasa ushapata lako jiko, ndo unavuta picha. Mi Nzega sendi, sababu mieleka nimeitazama sana, kwamba naweza nikatoka mbio kwenda Nzega, nikatoka mbio nyingi chapu tu nishafika, ilhali abiria niliyompakia ndo kwanza safari kaianza, alalamika, ndoa yangu changamoto jamani, Nzega sendi. Waislamu wanakushauri kunywa alkasusi bwana, umekunywa lakini bado. Jamani, ndoa yangu mi changamoto, nipeni ushauri wenzangu, nifanye kitu gani nisiri ndoa yangu? Waislamu wanakushauri tena, wewe si mtoto wa mjini? Eh, ndio mtoto wa mjini. Usiwe mjinga, tafuta vumbi la Zambia, utaenda Nzega vizuri kabisa. Ah, samahanini, vumbi la wapi wapi? Imamu, nipe mkono kidogo. Mimi nimesema Zambia, sio kama sijui ni Kongo. Lengo langu umini wako vumbi wanalijua. Wamele daktari, sio Zambia tunalitumia, ni vumbi la Kongo. Wewe ulijui, sisi ndo tunalijua. Watumiaji wazuri mashallah. Basi kwa heshima ya imamu, naombeni ilo vumbi acheni mara moja, sio dawa hii, mtapata madhara, mtawapa maradhi wake zetu, maradhi ya kensa ya kizazi. Msitumie vumbi, katumie hiki hapa, kama alivyosema awali, wenye nyumba zenu tu basi. Nunua asali mbichi ya nyuki wadogo nusu lita, na mashallah Shinyanga tunazo asali nzuri tu, wala hazijatakatuliwa. Chukua nusu lita mbichi, weka pembeni. Nunua tangawizi ya unga vijiko 2, nzuri ni ile Tanzania, changanya kwenye ile asali. Na raha ya mambo utengeneze mwenyewe, si kwamba kila siku upewepewe ununue nunue tu. Omba Mungu mtu anayekupa elimu namna ya kuvua samaki, na usipendelee tu kupewa pewa samaki. Kuna leo na kesho. Tengeneza mwenyewe, chukua mbichi, itwange twange, anika juani, ichekeche, ule unga tia kwenye asali nusu lita mbichi, weka yote. Mwambie muuza duka usishie kando. Dokta alikuja kule Majengo, kuna miti minne kule aliitaja, hii hapa nimeandika majina yake. Mwambie akupe unga kijiko kimoja kimoja kwa hiyo miti minne, atakupa vinne huyo. Vile vinne tia kwenye asali yako nusu lita yote, funga vizuri, shake well, tikisa vyema itikisike. Kunywa wewe. Baada ya kufutari vijiko 2 vya kulia chakula, baada ya daku vijiko 2 vya kulia chakula kwa muda wa siku 9. Kwa kufanya hivyo, insha Allah hapo utakwenda Nzega, go and return, kwenda na kurudi pasipokuwa na madhara. Hata kwa aliyeathirika na ile mieleka mtaani, mkampa jina la Kiba 100, ile mishipa itakwenda kuimarika vema, iwe smart, aweze kwenda Nzega vizuri. Nimefahamika vizuri kidogo? Darasa langu mmelipenda, mmeelimika nalo. Ukitaka tena darasa kama hili ujifunze mengi, kaa nyumbani kwako siku ya Jumatatu saa 4 za usiku, televisheni washa Channel 10, mie niko hapo naongelea maradhi na tiba zake. Au Ijumaa kama ya leo 4 za asubuhi Channel 10, pia niko hapo naongelea maradhi na tiba zake. Ah, sina simu kubwa, ingia YouTube smartphone yako, andika Ulimwengu wa Kiislamu, Niko hapo naongelea maradhi na tiba yake. Hii kwa ajili misikitini, hii wakati mwingine imani nawaza, mtu si mkubwa hana televisheni hana maradhi anayo, pesa hana, namsaidiaje? Wacha niende msikitini nikatoe elimu kuhusu afya, nitakayemgusa agusike apate kwenda kujitibu. Mfano wa mwisho ni utoe, najua maradhi ya bawasiri, kinyama sehemu za haja kubwa, mmesikia bawasiri tiba yake mnajua? Hamjui. Kuna baadhi mtu anawaza hapo alipo ana bawasiri, anawaza tafuta 300,000 akafanya operation hospitali. Hapana, nimekuja kama zawadi. Ukiwa na bawasiri edha ya nje kinyama, nenda dukani nunua mafuta ya zaituni kichupa kidogodogo cha shilingi 1000, weka pembeni, mwambie muuza duka, nipe chumvi ya mawe punje 10. Chukua ile chumvi, che kwenye yale mafuta, mwambie muuza duka, naomba unipe ndimu moja mbichi ya kijani, kata ile, kamulia kwenye yale mafuta, ifunge vizuri, shake well, tikisa vyema itikisike. Mwenye bawasiri ya kinyama mwambie apake sehemu husika kutwa mara mbili, kinyama chote kitanywea. Hakuna operation, hakuna haja ya gharama. Ni mnasemaje hapa? Simple sio simple? Simple eh? Basi mkiwa katika ibada zenu, imamu muombeeni dua, semeni inshallah. Majina ya miti wengine hamkuandika, si ndivyo? Nimetamka haraka haraka, si kweli? Nakupa njia nyingine ya mwisho, nakupa nambari yangu ya simu, wewe nitumie message, daktari, naomba majina ya miti minne. Mimi khiana sina wala sina choyo, nitatuma kwenye simu yako moja kwa moja majina yake. Katafute ujuapo, ukishazipata huko sasa usitume message, piga dokta, tayari mimi nishapata miti yote minne, ila ugonjwa wangu mimi ni huu, waifu wangu anaumwa hili, mke wangu sijui anaumwa hili, babangu anaumwa hili. Haya, kwa maradhi ya tezi natumiaje? Sukari natumiaje? Bawasiri natumiaje? Vidonda natumiaje? Presha natumiaje? Na kadhalika. Nitakuelewesha kwenye presha tumia hivi, donda tumia hivi, zega tumia hivi. 0620 71 75 91. Kuna haja ya kurejea? 0620 71 75 91. Nirejee tena 0620 71 75 91. Hiyo miti mkiiona, si mnaijua? Mkiiona kwa macho mnaijua? Kwa heshima ya imamu, kwa heshima yake imamu, hiyo miti minne, baadhi yenu nyinyi mlioswali hapa, mimi nitawapeni bure. Semeni inshallah. Si mtaniombea dua? Mtaniombea nyinyi mlioswali, baadhi yenu mimi nitawapeni bure miti yote minne, kwa kuwa ni gharama inauzwa na wengine uwezo wa kipesa hamna, si ndivyo? Basi baadhi yenu mimi nitawapeni bure. Kuna haya maradhi ya gesi au ya mbwele, mnapata maradhi hayo gesi mnapata? Tumalizie hapa, naomba mmoja anionyeshe mkao wa kula kwa mafunzo ya dini. Tumalizie hapa, tuombe dua tupate kutawanyika. Mkao wa kula kwa mafunzo ya dini, sitaki mbele huku, sitaki. Mkao wa kula kwa mafunzo ya dini. Tunakaa hivi eh? Tunakaaga hivi eh? Ndio maana imamu huyu saa 10 akaweka darsa na nyinyi ndio mnakimbiaga. Kaa mwalimu, kaa wa kula. Wengi si mmeoa, ule mkao wa kuozesha mnaujua, ndio mkao wa kula huu. Alipokaa brother hapa yuko sahihi. Ikiwa mnaftari, kaeni hivi, utanusuru maradhi mengi mno. Kwa nini? Ukikaa hivi, huyu bwana kabla hajala hivyo alivyokaa tu, tayari tumbo lake ameshalikata 3 layers, tabaka tatu kashalikata pale, tabaka ya maji, tabaka ya chakula, tabaka ya hewa. So hivyo basi, ale alavyo, ashibe ashibavyo, akisimama tu kila kitu kipo nomo, kwa maana hewa nomo, chakula nomo, maji nomo. Hapo sasa hatopata ulcers, madonda ya tumbo, hatopata gesi, hapati kiungulia, hatopata maradhi ya uric acid, sumu ya mwili mzima. Na wengi hapa tunaugua maradhi ya uric acid, sumu ya mwili mzima. Nyinyi mnaijua uric acid ilivyo? Hamwijui? Miaka 25, 18, 16, akikaa chini ndani ya nusu saa hawezi, mpaka egemea ukutani.
Simuona vijana wale shekhe wangu pale, yaani hawezi. Hiyo ni uric acid, uchovu wa mara kwa mara, uric acid. Maradhi ya homa za mara kwa mara, uric acid. Chanzo cha uric acid, mkao wa kula vyakula vya artificial, vinywaji vya artificial, majuisi ya madukani special yale, punguzeni kunywa, sio mazuri. Masoda haya punguzeni kunywa, sio mazuri. Mabroiler punguzeni kula, sio mazuri. Vyakula vya mafuta ambayo ni mafuta ya special punguzeni. Mkipata sunflower good, ukikosa hakuna namna, lakini pia punguzeni waje vyakula vya mafuta. Lakini vile vile maradhi mengi tuyapata tumeacha dini, sababu Mtume aliwaambieni kitambo sana kwamba vipi, nahnu qaumun, sisi ni watu, la naakul, hatuli chakula hata najua, mpaka tuhisi njaa. Wa idha akalna, na tunapokula, la nashba, hatushibi sana. Nyie mkiwa mnakula upo kwenye kiti kirefu, leta biriani, Pepsi baridi, waona ufahari. Badilikeni mpate afya bora, mpate kumtumikia Mungu wenu. Zangu za dhati shukurani kwa imamu na uongozi kwa ujumla kupata nafasi ya kuyasema haya. Za pili shukurani nyote mliofanya subra, Allah awalipe kila lenye kheri na nini. Baada ya dua ya mwalimu wangu, nyote nini, njooni pale barazani, kila mtu nimpe hiyo miti minne. Ah, dokta umenipa na shukuru, mimi na uric acid, katumie kwa ajili ya kunywa baada ya kufutari. Dokta umenipa miti minne na shukuru, sendi nzega katie kwenye asali. Dokta nashukuru umenipa miti minne, Mungu akulipe. Na vidonda vya tumbo katie kwenye asali. Dokta umenipa miti minne nashukuru, na sukari katumie kwenye kuchemsha, na tezi dume katumie, na bawasili katumie, waifu wangu sijui masuala ya uzazi katumie, waifu wangu sijui pili kadha wa kadha, mwambie katumie. Ya wajibu wenu mniombee dua, Mungu anipe umri mzuri. Imamu, tupe dua kimuktasar. Baada ya dua ya imamu nitakuja pale barazani, kila mtu nimpe. Brother mwenye sukari yuko wapi yule? Shehe, ujikaze, wako wengi hawa na wote wagonjwa unawaona, na Muislamu akishasikia habari za hapa yuko hivi, ukileta ule umwinyi utakuja kosa unipe. Ah, dokta, lakini umeniahidi. Kumbe ule uslow wako uwe sharp kidogo. Yule mwenye ulcers babangu yuko wapi? Mzee, ujikaze, wako wengi wana wote wagonjwa, wakisikia habari za hapa yale wanakuja hivi. Wewe ukichelewa utakosa. Sitaki ukose, nataka upate wewe wa mwanzo. Yule mzee mwingine mwenye sukari yuko hapa, alinyosha. Mzee uende sharp kidogo eh. Nyote ninyi mkipata nafasi muda wote muombee dua imamu wenu, sawa sawa eh? Inshallah kwa kuishi hapa, imamu tupe dua fupi. Baada dua ya imamu njoni pale mchukue.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kwanza kwa niaba yenu nitoe shukurani kwa Dr. Ali, kwa kweli ametutendea haki kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia katika ilmu. Ndio uzuri tunasisitiza mara kwa mara tuwasomeshe watoto wetu dini na dunia. Huyu ni dokta lakini na dini anaijua,